Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo ya mubashara kabisa kutoka katika jiji hili la Dar es Salaam. Muda mfupi uliopita ulikuwa ni wasaa wa kupitia dondoo za magazeti na hasa ni magazeti yale yaliyotufikia asubuhi hii. Kwa hivi sasa ni wasaa wa mada, ni wakati mwafaka ambapo wengi mlikuwa mkiusubiria wakati huu ili kufahamu leo tunazungumzia nini, na hasa leo tunajikita kuzungumzia malezi ya watoto. Kumekuwepo na masuala haya ya ukatili wa watoto na hasa unakuta pale ambapo mtu mzima anapojitoa ufahamu na kutaka kumwingilia mtoto, mtu mzima mwenye ndevu zake, sharubu zake kabisa na nguvu zake, akitaka anamwingilia mtoto kwa maana anafanya ubakaji kwa kujitoa ufahamu kabisa, kwa kudhani kwamba ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Kwa hivyo tunazungumzia malezi ya watoto, na hasa wakati huu wengi watoto wapo likizo baada ya shule nyingi kufungwa. Nini ambacho mzazi anapaswa kufanya ama jamii inapaswa kufanya nini ili kumlinda mtoto? Katika kuzungumzia mada hii basi naye Hilda Ngaja, yeye ni afisa ustawi wa jamii kutoka TAMCO. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Nzuri kabisa.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri.
Hongera kwa kushirikiana nami asubuhi. Nafurahi sana kwa sababu haikuwa rahisi na pole kwa safari.
Asante. Asante sana.
Kabla hatujaanza kuzungumzia malezi ya watoto, nyi watu wa ustawi wa jamii ni watu muhimu sana.
Mm.
Tuzungumzie hili jambo moja ambalo linatokea hivi sasa. Hawa wafungwa ambao wameachwa huru, wafungwa huru zaidi ya wafungwa 5,000, rais ametoa msamaha siku ya tarehe 9 Disemba.
Mm. Mm.
Lakini pamekuwa na watu ambao sijui vipi, si jambo la kawaida kwamba wewe unakuwa mfungwa huru masaa mawili matatu umeachiwa, unakuta kikombe pale unakwapua mwingine anagoma kutoka, anasema mimi bwana labda mnihamishe magereza, gereza hili tu nipeleke lingine.
Mm.
Watu wanasema pangekuwepo na hali ya kuandaa wafungwa kabla ya kuwatoa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni watu wa ustawi wa jamii, mna mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo yanatokea?
Kwanza mpaka mtu anakuwa amefungwa, watu wote tunaamini kwamba amefanya makosa na ni makosa ambayo hayakuweza kusamehewa, yani hakuweza kuruhusiwa kukaa nje kutokana na kosa lake.
Hakika.
Inawezekana amekaa miaka 10, 20, 30, haijalishi, lakini mpaka akiruhusiwa kutoka wale maskani magereza kule ndani ni lazima wajiridhishe kwamba wamemweka katika programu ambayo imembadilisha, wamemweka katika mpango ambao umemfanya akawa mtu ambaye jamii yani anakubalika kwenye jamii. Swala sio tu kumfungia mtu ndani na kusema kwamba anakaa kule ndani miaka 30 halafu hakuna mabadiliko ya kitabia. Kwa sababu ukinifungia ndani haimaanishi umenibadilisha tabia, labda nimepumzika tu, niko tu, yani mimi naona hii ni adhabu tu ambayo yani kubadilisha tabia ni hatua.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kule ndani wanatakiwa kubadilishwa hatua, na hata kipindi kinapotokea, kipindi watu labda wanapewa msamaha, wale ambao wanatakiwa kupewa msamaha ni wale ambao huku ndani ya askari wale magereza kule ndani lazima wahakikishe kwamba huyu anastahili kwa sababu ni kweli tabia yake imebadilika. Ni kweli alipokuja alikuwa hivi na sasa amebadilika, amekuwa kitu kingine. Kinyume na hapo, ni kweli kama alifungwa kwa kubaka, akifika tu cha kwanza yeye amebaka mtoto, hajapewa programu ya kubadilisha, atabaka.
Ataendelea
Ndio yule mwingine atasema yani mimi huko nje kwa kweli kuliko niende huko bora tu niendelee kubaki huku huku ndani. Kwa hiyo anakula, anapata chakula bure, ameshakuwa yani.
kwa sababu anapata ugali marage pale.
Kwa hiyo kukaa, mimi nafikiri kukaa kumweka mtu ndani ni zaidi ya kumfunga. Kubadilisha tabia sio kumpa kazi, kuhakikisha sio unalala saa ngapi, ni process.
Kwa hivyo kama nyie wataalamu unafikiri ingefanyika nini hasa? Kingefanyika nini hapa kwa kupitia taaluma yako ambayo umesoma hii masuala ya ustawi wa jamii?
Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kwanza tunajua kwa nini mtu amefanya vile. Yani hatuangalii, tusihukumu adhabu, tusihukumu tukio, tuhukumu ile nguvu iliyompelekea kufanya kile kitu.
Sawa.
Kile tukishahakikisha tumekitengeneza, kwa sababu hicho kinategemea vitu vingi. Kinategemea historia yake ya utoto wake, kinategemea mazingira aliyokuwa nayo, inategemea watu waliomzunguka, ile force iliyomfanya, ile nguvu iliyomfanya akafanya vile, kisaikolojia, kinini. Tukishaijua hiyo kwanza, Itatusaidia kumwezesha kumbadilisha na kumfanya mtu mzuri zaidi kuliko kuenda tu hukumu pale, wewe ni mwizi, wewe ni mbakaji, alafu umefungwa utatoka, yani miaka 30. Mtu anajua miaka 30 kama nimefungwa na miaka 20 nikitoka na miaka 50 nina nguvu, nimekula chakula kizuri, yani maisha yangu yataendelea, yani unajua. Kwa hiyo tunachoangalia tusihukumu tu ile tatizo, lakini tuangalie sababu, tuangalie ni kwa namna gani. Ndio maana ustawi wa jamii ni kuangalia hizo vitu vyote, na nafikiri kabla hata mtu hajafungwa, mtu ambaye anatakiwa kuulizwa maswali, kumfanyia labda mahojiano, afisa ustawi wa jamii angekuwa ni mtu wa kwanza, kwa sababu ndio ambaye anamjua, anajua ile saikolojia ya mtu kwa ukaribu.
Sasa kabla hajatoka huyu, kabla hajafanya uchanganuzi wa kuwatoa wale wafungwa, kwani ina maana kule magereza si wanapata hiyo huduma ya kurekebishika, yale mafunzo kwa ajili ya kurekebisha tabia, iko hiyo huduma?
Watakuwa wanapewa, na siwezi kuenda kwa ndani zaidi kwa sababu mimi nakumbuka hata wakati nasoma tulisoma na watu ambao ni askari magereza walikuja kusoma ustawi wa jamii na sisi. Kwa hiyo ni kwamba hao watu pia wapo. Sasa jinsi ambavyo inafanyika kule ndani kwa mfumo gani siwezi kusema chochote kwa sababu sifahamu na sikuwahi kufanya hiyo, na lakini najua wapo maskari magereza ambao wamesoma ustawi wa jamii. Sasa ile practice kule ndani sijui inavyokwenda, lakini kama mtu anatoka na anaambiwa wewe umesamehewa au umefunguliwa unatoka, na akirudi anarudia, ni kwamba kama ni dozi hajaipata vizuri.
Dozi ya kurekebisha tabia bado hajaipata vizuri. Kwa hiyo ilibidi wakae wamwangazie kwanza, bwana wewe vipi ndo unatoka?
Hajaipata vizuri. Kwa sababu hata muda wako ukiisha, yani kama tukiona kwamba yani wewe bado, bora ubaki uendelee kupata masomo, uendelee kufundishwa.
Kwamba bwana wewe unatoka nje ndio, utakwenda kuishi na jamii ndio, una shughuli gani, tumekufundisha kutengeneza madirisha seremala labda ndio, una mtaji.
Una mtaji? Unaenda huko wewe ndo ukaibe upate mtaji, nani atako?
Kwa hiyo lazima pangekuwa na kanseli nyingine ya nguvu.
Yani baada hapo na follow up, yani huyu yuko wapi? Ametoka gerezani leo, anaenda kuishi wapi? Pale watu wamfuate waone anapoishi, utaanzaje maisha yako? Ni vitu ambavyo vingeweza kusaidia. Unajua hata mauhalifu yangepungua.
Au tukupe mwezi mmoja kidogo ujitafakari.
Unaishi tunakupa labda kungekuwa hata kuna sehemu kwamba labda sijui kuna karakana let's say kama ulivyosema nani ni unatengeneza madirisha, hebu unaenda pale practice, unavyofanya utapata hiki na hiki. Ukitoka hapa na una mtaji wako unaenda kuendelea. Kuna mwingine anafika pale watoto wameshakuwa ni wakubwa, watoto wameshabadilika, anakuta kama ni mke kashaolewa, kama ni mume ameshaoa, ni changamoto nyingine.
Na hiyo dhana hiyo hali hiyo kwamba mtu anakuja anakuta mambo yamebadilika.
Ni nani yameshabadilika Hiyo tu wenyewe ni nani anayejua baada ya kutoka ndani, ni nani anayefuatilia kule kwenda kuona kwamba ehe, huyu mtu kweli kweli tumembadilisha na ule utu wake, ile well-being yake tumeiweka vizuri, anaishi vizuri sasa na maisha yake yanaendelea. Nafikiri pia hilo lingekuwa linafanyika ili kuhakikisha kwamba wale wanaotoka kule ndani hawapati changamoto huku na kurudia yale yale.
Haya ndo mambo hayo. Nyie wataalamu wa mambo ya akili, ndo mambo hayo yanavyokwenda. Inabidi kweli dozi itolewe hasa kiuhakika, ili mtu akitoka asitamani hata akiona maburugutu ya hela aseme hizi fedha za watu.
Na isiwe kwa sababu ya adhabu, iwe kwa sababu yani mimi hivi, wewe ukikuta pesa ya mtu wewe utasema chukua pesa yako. Ni wewe umejengwa hivyo. Yani yeye sasa awe na hiyo hali hiyo yeye mwenyewe, sio kwa sababu anajua nitarudishwa jela. Yani ile kurudishwa jela isiwe sababu. Ala kule kupewa adhabu za jela isiwe kitu cha kumfanya aogope, lakini aogope kama binadamu wa kawaida. Binadamu wa kawaida achukui kitu cha mtu, haui, habaki, hafanyi nini. Kwa awe nayo yeye ile, na wala isiwe matokeo ya adhabu kubwa, kazi nyingi, viboko na nini.
Haya, Hilda huyo, tukijaribu kudodosa dodosa yanayojiri hivi sasa kutokana na hili wimbi la watu ambao kwa hakika Mheshimiwa Rais ametumia busara yake kubwa tu kuwasamehe wafungwa takriban 5,000 hivi na zaidi siku ya tarehe 9 Disemba kwa kusema hawa basi wawe huru, lakini baadhi yao wameonekana kuto kutumia nafasi hiyo vizuri na kujikuta tena wakitiwa nguvuni na kurudishwa huku walipotoka. Haya, tutaendelea kuangazia angazia kwa sababu zoezi lenyewe bado linaendelea katika magereza tofauti tofauti la kuachia wafungwa wale ambao wamepata msamaha wa rais. Tukiachana na swala hili la wafungwa, hebu tuangazie malezi ya watoto. Unajua huu ndio mwisho wa mwaka eh? Na kikawaida mwisho wa mwaka huu wanafunzi wengi wamekuwa wapo nyumbani, Nini hasa ambacho kinapaswa kufanyika, na ukizingatia hivi sasa pamekuwepo na hali hii ya watu kutokuwa na kujitoa ufahamu na kuwabaka watoto. Pamekuwa na huu ukatili wa watoto na takwimu zinaonyesha kwamba jambo hili linaongezeka. Nini ambacho kinapaswa kufanyika wakati huu kwa walezi na kwa jamii kwa ujumla?
Kipindi cha likizo ni kipindi ambacho tunategemea watoto wote walioko mashule, walioko day, walioko boarding wanakuwa nyumbani. Na mimi nimeona mara nyingi wazazi wengi ambao wako wanafanya kazi na wenyewe wanapendaga kuchukua likizo kipindi hiki ambacho watoto wao wako likizo. Huu mwezi wa 12 watu wengi wanapenda kuwa likizo, wanapenda kuwa nyumbani na kuwa karibu na watoto wao. Mzazi, mlezi ambaye unakaa na watoto, kitu cha kwanza kuangalia, kwanza lazima uhakikishe kwamba unajua mabadiliko ya kitabia ya mtoto wako. Kuanzia yani ule kwenye kuanzia kwa mfano kama aliondoka mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa 10, alipokuja likizo mwezi wa 6, kuna kitu lazima utakuwa ulikiona. Kwa hiyo kama kuna kitu ulifanya au kama haujafanya kitu, lakini angalia amebadilika vipi kitabia. Mtoto wako anaongeaje? Mtoto wako anatembeaje? Mtoto wako ana interest, sio interest tunaisemaje? Ana interest ya vitu gani vipya? Yaani lazima vitu gani vipi ambavyo anavipendelea kwa sasa kutokana na umri wake.
Anapendelea nini?
Kuna ambao wanapeleka watoto boarding kuanzia miaka 2, kuanzia chekechea.
Ndio.
Kuna wengine wako shule za msingi, wengine wako sekondari. Hao wote ni watoto ambao tunatakiwa kuwaangalia na kuona wamebadilika kiasi gani, kuna kitu gani cha tofauti ambacho uko nacho. Lakini vile vile tujue kwa muda wa miezi 6 kama kulikuwa kuna mtoto, yani wengine wamevuka umri, labda ameingia mwaka mpya ndo amekuwa mkubwa, ameanza kupata zile nani za ukuaji, hatua za ukuaji na nini. Tuangalie pia na kuhakikisha kwamba tunaongea nao nini ili kuwasaidia katika ukuaji wao wanavyozidi kukua na kuelekea kwenye kubalehe na vitu vya namna hiyo. Lakini vile vile huku kwenye mashule kuna mambo mengi. Watoto wetu hawa wanapiga stori za namna gani? Tuangalie watoto wetu wanapiga stori za namna gani wakiwa marafiki zao wakija. Sio marafiki zao wamekuja, watoto wamejifungia chumbani, mzazi hujui, unasema yuko na marafiki zake chumbani, hujui ni nini kinaendelea huko, hujui ni stori gani huko watoto wanapiga. Yani kila kitu, yani mzazi anatakiwa kujua kila kitu anachofanya mtoto. Mtoto wako labda tuseme ana simu au ana laptop au ana sijui ndo hizo iPad chochote, ana kitu chochote hicho. Mzazi ujue kule mtoto wangu anaangalia kitu gani. Wazazi wengi tunakuwa tunaona ni fahari kuwapa watoto vitu vya gharama. Tunasema labda nyumba nzima mzazi unaacha wifi, mtoto yuko huru, mtoto wako wa shule ya msingi yuko busy, hujui anaangalia kitu gani. Wewe unasema nitamonitor, mimi na monitor, nitaangalia simu. Watoto ni wajanja, anajua nikisearch hiki ili mzazi wangu asione, anajua kudelete, anajua kuondoa ushahidi, yani wanajua. Na mzazi kama usipokuwa makini unaweza ukajikuta wakati wewe unagharamia kutengeneza mtoto wako, unamharibu mtoto wako. Lakini kuna vitu ambavyo mzazi lazima uongee na mtoto wako. Masuala ya ukatili wa kingono. Ni lazima ujue, ni lazima mtoto ajue ni mipaka gani ambayo yeye mtoto atakuwa nayo yeye na mwalimu wake. Lakini pale nyumbani atakapokuwepo, lakini kama yuko boarding, wale marafiki zake wa pale shule, lazima tuongelee na watoto wetu. Unajua takwimu pia zinasema, kwa mfano katika watoto watano wa kike kuanzia primary mpaka vyuo, katika watoto watatu wanakuwa wanaathirika na rushwa ya ngono. Watoto shule ya msingi, mwalimu wa hesabu anakuambia anakufundisha hesabu, lakini anamseduce mtoto kingono. Mtoto anafika sekondari tena huko boarding hana hata mtu wa kumwambia. Mwalimu anamwambia anakufundisha sijui physics, kumbe anamuomba rushwa ya ngono. Hajafika chuo. Hebu fikirie mtoto wako ambaye ameomba rushwa ya ngono kuanzia shule ya msingi, yani maisha yake yatakuwa ni ya namna gani? Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo wazazi tunatakiwa tukae chini tuongee na watoto kulingana na umri wao, kulingana na umri wao. Mtoto wa miaka 2 unampeleka boarding, kwa mfano umejitoa mhanga, unasema mtoto wa miaka 2, mtoto wangu huyu nampeleka boarding.
Boarding.
Hebu ongea naye kuhusiana na masuala anakwenda boarding.
Mtoto wa miaka 2 anakwenda boarding.
Wapo wanakwenda na mzazi anaona fahari, analipa pesa nyingi, shule ile ni nzuri sana, lakini hujaongea naye jinsi ya kuprotect hata private parts zake. Mtoto anafika kule anachezewa na watoto wenzie. Tumeshaona mara nyingi watoto wanatoka kule wameshabakwa, wameshalawitiwa, wameshakuwa vitu vya ajabu. Watoto wadogo wameshaingia kwenye masuala ya drugs.
Wameshajua kuongea maneno mabaya, hakupata mwongozo kutoka kwa mzazi, kwa sababu mwongozo wanaopata ni wa jumla wa watu wote. Kule bwenini hata kama mwangalizi akiwepo, anaangalia watoto wengi, haangalii mtoto wako peke yake.
Ndiyo.
Mtoto wako amekuwa na urafiki na nani?
Hawezi kucontrol, hawezi kuwadhibiti watoto kama 100.
Hawezi. Imagine mtoto wa miaka 2 rafiki yake labda atakuwa ambaye atakuwa anamuongoza, labda atakuwa mtu wa kumuongoza labda wa darasa la 4, ametoka wapi? Ana tabia gani? Mzazi hujui. Anachomwekea mtoto wako ndo anachompa.
Alafu pamekuwa na hilo wimbi la wazazi kupeleka boarding watoto wakiwa na wadogo sana.
Wadogo.
Hivi ni watu wa ustawi wa jamii mnaona ni sawa sawa?
Sijui tatizo, sijui. Mimi ukiniambia muda wa kumpeleka mtoto boarding, mimi nitakwambia yani ili ulee mtoto wako vizuri, labda umewahi sana, amemaliza darasa la 7. Na kama amemaliza darasa la 7 ni lazima uhakikishe kwamba umemtengeneza mtoto wako vizuri. Kama ukiona haukuwa na muda, ulikuwa bize, ni bora ukae naye nyumbani kuliko kumweka boarding. Lakini wazazi wengi sasa hivi wanasema oh, kuna migogoro mingi ya ndoa, sisi wenyewe tunapigana, tunagombana, watoto wanaona.
Ndio.
Lakini kama hilo mmeshalijua ni tatizo, mnaweza kulirekebisha hilo kwanza
Mkatafuta sehemu chumba mkatenga kwa ajili ya
ya kupigana. Mkachukua vacation nyinyi wenyewe mkaenda huko mkagombana, au mkaacha. Kwa nini mnagombana wakati mnajua kumbe mtoto wenu akiona sio sawa? Kwa solution hapo wanaona eti wao wamtoe mtoto wao waendelee kugombana. Tunashindwa kutengeneza sisi wenyewe kwanza, kwa sababu mimi nakwambia mtoto wa miaka 2, 3, mpaka mtoto wa miaka 11, yani anachokitaka ni kuwa karibu na wazazi wake, ajifunze kutoka kwenu. Kwa sababu hata nyinyi mnapomuondoa tayari ameshaona mmepigana, tayari ameshaona nyinyi hamna amani. Kwa mnapomuondoa pale, sio kama ule mtoto anaenda kuwa na amani kule, mawazo yake yako nyumbani kule, sio ameshapigana, sijui ameshauana, sijui imekuwaje. Akirudi likizo akiwaangalia, akiona hamueleweki, yani anazidi, yani badala ya kumsaidia mtoto tunambomoa na tunazidi kumbomoa kwa namna nyingi. Tunambomoa kwamba anawafikiria nyinyi, lakini kule tunakompeleka hapati mapenzi ya baba na mama. Mtoto wa miaka 2, 3, 4 anaendaje boarding? Si haribu biashara ya mtu, lakini uhalisia uko hivyo. Mtoto wa miaka maana hizo shule ni shule ni biashara.
Huharibu biashara. Watu wanaweza kusema huyu
Labda kuna wanaofanya vizuri, lakini mimi naangalia kwenye upande wa malezi ya mtoto. Mtoto wa miaka 2 anatakiwa kupata malezi ya baba na mama. Mtoto wa miaka 3 anatakiwa kuangaliwa na wazazi. Basi tufanye anakaa na mzazi mmoja, afundishwe, anataka lile ule upendo wa mama ni tofauti. Jamani, mtoto wako unajua
unadhani kwa hatua hiyo watoto wanakosa upendo?
au anakosa upendo kumpeleka boarding, hawezi kuupata upendo kama ule ambao anaupata kutoka kwa wazazi wake. Yaani nyinyi kama mna maugomvi, mna nini, ni afadhali kuacha kugombana kwa muda mpaka mtoto atakapokuwa, alafu yani muahirisha hayo maugomvi mpaka mtoto atakapokuwa, ili mumlee mtoto wenu vizuri. Mara nyingi sasa hivi kuna changamoto, watoto tunaambiwa watoto hawajali wazazi wao.
Pamekuwa na hiyo taarifa kwamba mtoto tumemsomesha mpaka amefika,
Lakini hajali. Hivi mimi nitakujali vipi? Nitakujali vipi miaka miwili umenipeleka boarding?
ule upendo ule,
Yani wewe nitakukumbuka kwa lipi? Kwa sababu mwisho wa siku mtoto anatakiwa amefika utu uzima. Mimi leo nakumbuka nilivyokuwa darasa la 4 ambavyo nilikuwa napikiwa chakula na mama yangu. Umenielewa? Lakini mimi nikienda boarding kama niko darasa la 4 niko boarding, mimi aliyekuwa anipika chakula kizuri ni mpishi wa shule. Yaani unajua nikimkuta mwalimu wangu nitampa thamani kuliko nitakavyokupa wewe mzazi.
au ile mzee aliyekuwa akikupakulia chakula
Akinipakulia chakula ule babu aliyekuwa ananipakulia chakula shuleni.
anakuibia, chukua bwana hiki.
Umeona, mimi yule ndo ambaye atakuwa mtu wangu wa thamani. Yaani nimesoma, nimeshakuwa mkubwa, nina kazi nzuri, elimu nzuri nimepata, lakini upendo wangu kwako hautakuwepo. Wazazi hivi mtoto, wazazi jamani, mbona hatupigiani, hatusalimiani? Mzazi, mtoto anakuwa yuko radhi asalimie marafiki ambao alikaa nao bwenini toka akiwa na miaka 2
Yuko busy na group magroup.
na group ndo hao ndo watu wake wa karibu na hicho.
Palizuka hizi taarifa hivi karibuni, zilizungumzwa hata katika maeneo mbalimbali tu kwamba iweje mzazi atoe fedha nyingi ajiumize kumsomesha mtoto, halafu inapokuja kwamba anapaswa kumsaidia mzazi inakuwa analeta ugumu au anashindwa kumsaidia mzazi wake. Wakati huo mzazi kashazeeka, hana uwezo wa kufanya shughuli nyingine.
Unajua pia swala sio mtoto kumpa pesa mzazi. Kuna wazazi wengine wanakuwa wanajiweka vizuri mpaka wanakufa wana pesa zao, unajua eh? Lakini
Na akijua kwamba mimi nimefanya maisha yako.
mimi si nimeshawekeza kwako maisha yako, lakini kuna ile tu baba yangu yuko sehemu, yani babangu natakiwa niende kumsalimia baba.
Natakiwa niwe nampigia babangu simu. Natakiwa nijue hali ya baba. Baba ile wanaanza tu kukuona baba unaumwa. Kuna nyumba za wazee, na kama hapa Tanzania zingekuwepo zile za kutunza wazee umri fulani watu wanalipa. Wazee wengi umri hata wetu sisi tungeshapelekwa kuna hizo nyumba. Ni vile hazipo, nakwambia. Ni vile hazipo. Hatuna, yani ni usumbufu kwa sababu yani hakuna attachment, nakwambia attachment inakuwa haipo. Kwa hiyo yani mtoto kuja kusema kwamba nina mzazi wangu sehemu, hata kama swala sio kumpa pesa. Yani swala nije tu, nije na watoto wangu pale, yani nije pale na watoto wangu, tuje tukae pale na, au unaweza nikaja alafu nimekuja pale, yani sina muda na wewe, unajua.
Kuja tu kutembelea, kukaa na kuchukua muda.
Mimi niko zangu chumbani huko na malaptop yangu, niko busy, I'm working. Niko busy. Nimekuja nyumbani lakini yani baba kama hunioni, mama kama hunioni, yani kama siko pale. Mtoto hata anatafuta ushauri kwa watu wengine, watoto wengi wanaharibikiwa, ni kweli, wasomi nini, lakini hapati ushauri kutoka kwa mzazi. Hivi mimi mzazi utanishauri nini jamani? Darasa la pili niko boarding. Mimi wewe utanipa ushauri gani? Mimi waliokuwa wananishauri toka standard 2 ni marafiki zangu, ni kaka zangu, ni dada zangu wa shule, ni walimu. Unalia, anayekuja kukubembeleza ni mtoto wa darasa la 7, nyamaza, ndo hivyo, hata mimi nilikopoaga hivi. Anakupa moyo yule. Wakati angekuwa nyumbani, wewe mzazi ndio ungekuwa una hiyo tatizo ni nini?
Sasa pamoja na yote hayo, pamoja na athari, hapo umezungumza athari ya wanafunzi kukaa, hasa wadogo kukaa katika maeneo ya shule wakiwa wadogo. Lakini ni hiyo hali ya ugomvi katika nyumba haiwezi kawa advantage, haiwezi kawa faida kwake kukaa katika boarding ambayo ina mazingira mazuri kwa mtoto.
Kwa nini tunagombana? Ndio swala la msingi. Kwa wazazi, baba na mama, mkiona nyinyi kila siku mnagombana, hebu kaeni chini, kwa nini tunagombana? Solvuni ile tatizo ambalo linawafanya mgombane. Then mlee watoto wenu vizuri. Mimi sioni advantage, yani sioni advantage kwa sababu hainaga advantage. Mwisho wa siku attachment inaondoka. Tunaambiwa mtoto anatakiwa kuwa mwalimu wa kwanza ni familia. Sasa mtoto mdogo miaka 2 anatoka kwenye familia. Mimi sioni advantage kwa hapo kwa kweli. Kama kuna swala linalowafanya wazazi wagombane, hebu kaeni chini mlijadili lile swala. Kama kuna mmoja anatakiwa kushuka, hebu shuka ili muweze kukaa pamoja kama baba na mama, muweze kulea wale watoto. Mimi ndo
Mmoja ashuka au wajishushe wote.
wote.
Wote wajishushe.
Yani kama kuna mmoja yoyote, yani ngoja nikwambie, kwenye bwana tunatoka kwenye familia tofauti.
Asiwe mmoja anaota mapembe. Tofauti.
Mimi sisemi mwanamke ashuke au mwanaume ashuke. Kuna mmoja tu katika pale anaweza akasema nahitaji hii familia, nahitaji kulea watoto wangu vizuri. Mimi nataka watoto wangu walelewe kwenye hii jamii hii hapa, mimi mama yao na watoto wangu lazima, au mimi baba yao na watoto lazima. Na kwa sababu tumelelewa kwenye familia tofauti tofauti, yani tukikaa mimi na wewe dakika 2 tu tutajuana kwamba nani anapenda kuwa juu, nani anapenda. Kwa ajili ya watoto wako shuka. Haijalishi wewe ni baba, wewe ni mama. Kwa nini mnapigana mbele ya watoto? Kwa nini mnagombana? Ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa chini tukajadiliana vikaisha na tukaendelea kulea watoto wetu vizuri. Tatizo ni kwamba sasa hivi na hizi 50-50
50-50.
zinatufanya pia yani inatuletea sana shida, inaleta shida mno. Mimi
Kila mtu anatoka asubuhi anaenda kazini, anatafuta.
hilo sio swala, sio tatizo. Mimi nimetoka asubuhi nimekuja kazini. Baba ametoka asubuhi amekwenda kazini. Yaani swala sio kwamba nani anaenda kazini, nani haendi kazini, nani abaki nyumbani. Lakini sisi vile vile na ubize wetu tunawezaje kuhakikisha kwamba kunakuwa na familia, yani kunakuwa na familia ya baba na mama na watoto. Lakini sio kwamba 50 na 50 hapo watoto tunawapa asilimia ngapi? Yani ile 50-50 tuitumie vizuri. Yani 50-50 ni nzuri sana kama tutaitumia vizuri.
Kila mtu ajue majukumu yake.
Kila mtu ajue majukumu yake. Yani na ile 50-50 itakuwa nzuri na haipendezi ikakaa kwenye malezi, kwa sababu ukianza kusema kwamba tunataka 50-50, tutaambiana basi mimba hii ya kwanza nabeba mimi, mimba ya pili utabeba wewe, si ndio? 50 kwa 50. Lakini kama tukiamua kwamba tunakuwa kama familia, hizi 50-50 tuzilete kwenye mambo mengine. Ndani ya familia iwe familia 50-50, na hata wanaume pia ni sehemu pia kuweza kuangalia kwamba yani hakunaga superior, hakuna super and minor. Tuko ni hii ni familia.
Sawa sawa. Kwa hivyo huu mwezi wa 12 mzazi anapaswa kufanya nini kwa watoto wake?
Aongee nao.
Sana, atumie muda mrefu sana kuongea na watoto wake. Atumie muda mwingi sana kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwaambia ni nini kifanyike.
Sawa sawa.
Awapeleke kwenye programs, programu ambazo zinatolewa. Sasa hivi mwezi wa 12 watu wengi wanatoa program mbalimbali. Hata sisi tunatoa program za life skills sasa hivi mwezi wa 12. Tumeanza na watoto wa pre form 1 mpaka form 3. Sasa hivi tuna watoto wa form 4, lakini kesho na kesho kutwa tutakuwa na watoto wa darasa la 3 mpaka la 6.
Life skill unahusiana na maisha, elimu ya maisha.
Maisha, elimu ya maisha. Vile ambavyo wazazi hawajawaambia watoto wao kwa miezi yote 6. Sisi tunakaa nao na watoto na kuambia taratibu na kuweza kuongea nao. Wanaweza pia wakatutafuta, kama mtu ana mtoto wake anaweza akamleta hata leo kwa ajili ya hiyo program. Lakini ni wakati pia wa wazazi kuhakikisha kwamba katika hichi kipindi at least huu mwezi mmoja tupunguze majukumu. Tupunguze majukumu.
Kumsoma mtoto wako vizuri, kumjua vizuri.
Yani usipomsoma na kumjua ndio unakaa baada ya muda unakuja kusikia story nyumba tatu hivi, unajua mtoto wako huaga anabakwaga, unajuaga mtoto wako huaga analawitiwaga, unasikia kwa watu, wewe haupo, upo bize, unakuja tu kusikia unajua mtoto wako huwa, yani unakuja kusikia wewe muda umepita, wanasemaga too late, muda umepita, unakuja kushangaa na kusema kwamba hivi mimi nilikuwa wapi? Lakini nimechelewa.
Umechelewa.
Lakini ni muda huu tusikilize watoto, tuongee nao, tujue zile stori za shule. Tujue stori za shule. Yeah.
Sawa sawa. Hilda huyo tupo naye hapa tukizungumzia masuala ya malezi kwa watoto, na hasa ni kuangazia msimu huu ambapo wengi wako likizo, nini ambacho mlezi anapaswa kufanya na hali kadhalika jamii inapaswa kufanya nini. Hivi kwa nini hivi vitendo vya ubakaji, ulawiti, kwa nini vinaongezeka? Kuna hiyo hali ya kuongezeka kwanza.
Vinaongezeka. Vinaongezeka na kwanza watoto hawana taarifa. Watoto hawana taarifa, yani ile taarifa ya kwamba hajui kwamba nikiwaje niko kwenye hatari. Kitu gani kikitokea hapa naweza kubakwa, hapa naweza kulawitiwa. Lakini vile vile watoto hawapewi ule ujasiri wa kuweza kutoa zile taarifa. Mzazi kwa sababu hatuwasikilizi, mtoto hana nafasi ya kusema kwamba labda unajua nilipofika pale yule alinishika, let's say alinishika kifuani. Yule alinifanya, yani unajua kwa sababu mara nyingi mbakaji wa kupita barabarani akakuta tu mtoto akabaka, wale ni wachache. Wabakaji wengi ni wale ambao watu tu wanakujaga tu nyumbani kila siku, mwalimu wa tuition, ndugu yako, sijui nani, mwalimu sijui wa dini. Yaani ni wale wale watu ambao wako na wako kila siku.
Wapo karibu ya. Ila hebu tupumzike kidogo tuweze kupata walau glasi ya maji ama glasi chai, kikombe cha chai, afu tutarudi tena hapa asubuhi asubuhi kuzungumza.
Okay.
Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena kuzungumza. Hiki ni kipindi cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo ya mubashara kabisa kutoka katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la kibiashara. Tunasonga mbele na tunasonga mbele kisawasawa. Bado tunaendelea na kwa hivi sasa tunaendelea kuzungumzia masuala ya malezi kwa watoto, na hasa ukizingatia huu ndo mwezi ambapo watoto wengi wapo likizo. Pamekuwepo na matukio mengi ambayo si ya kufurahisha, ni ya kuchukiza katika jamii na hasa yakiwaelekea watoto wetu. Tunaye mgeni wetu ambaye ameongezeka katika mjadala wetu, naye Angela Kabalo, yeye ni afisa ustawi wa jamii kutoka TAMCO. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana.
Pole bwana, naona sasa keti tu, hamna shida.
Salamu kabisa. Hamna shida.
Keti tu, nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Tunazungumzia malezi ya watoto na tulikuwa tukizungumzia matukio haya ya ubakaji ambayo Hilda anatuambia yanaongezeka.
Okay.
Na hii leo kwenye moja ya magazeti ambayo yameandika taarifa zake ni kwamba kuna mtoto mmoja amebakwa na watu watatu. Ni nini hasa ambacho kinapelekea?
Kwanza inasikitisha na nikisema kinashtua, lakini kiukweli ni kwamba haya mambo yanazidi kuongezeka. Siku zinavyozidi kwenda naona mambo ya ubakaji yanazidi kiukweli. Ingawa kwa hakika moja kwa moja sijaipata hiyo habari, lakini kinachopelekea zaidi hivi vitendo kuongezeka,
Ndio.
kwanza uelewa, pili pia hata utumiaji wa vilevi kama madawa ya kulevya, pombe kupita kiasi, bangi pia inachangia.
Pia elimu kwa watoto kutoka kwa wazazi wao na kutoka kwenye jamii kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwa ujumla, kuanzia kwenye swala la malezi, kwenye swala zima la shuleni na kwenye swala la kutumia vilevi, vinachangia sana kwa kiasi kikubwa sana kwa watoto kupata vitu vya namna hiyo. Inasikitisha kwa kweli, kwa sababu matukio kama haya sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunayasikia sana na tunayashuhudia, tunayaona.
Aha.
Kwa hiyo hilo ni jipya, lakini
Mchango wenu ni upi nyinyi kama maafisa ustawi wa jamii? Mchango wenu ni upi katika kuwasaidia watoto, kusaidia jamii? Na hasa hii ni taaluma ambayo mnayo nyinyi kama maafisa ustawi wa jamii.
sawa sawa. Kwanza kutoa elimu, na elimu ya kwanza ni ya malezi kutoka kwa wazazi na vile vile kwenye mashule kwa watoto wenyewe, na inatakiwa ianze majumbani, kwenye familia zetu. Kiukweli kaka Jamal, majumbani ndio chanzo cha kila kitu. Mtoto unapomwelimisha tokea nyumbani akajua zile ABC za jinsi ya kujikinga, kutoa ripoti, kutokuficha kwa wazazi au kwa walimu, ni rahisi sana vitu vya namna hii kuzuilika. Lakini sasa wasipopata elimu na ufahamu kuhusiana na hilo inakuwa ni ngumu.
Sawa sawa.
Ndio maana vitendo kama hivi vinazidi kuongezeka. Unaweza
Sasa hiyo taarifa hii hapa nimeipata vizuri sana. Aha, kwamba jeshi la polisi mkoa wa kipolisi tena imetokea Dar es Salaam. Matukio haya tumezoea kutokea katika maeneo ya pembezoni, eh? Sasa imetokea Dar es Salaam kwamba ni vijana wanne, sio watatu, ni vijana wanne ambao wanatuhuma hizo za kumbaka zamu kwa zamu mwanafunzi wa darasa la 6 mwenye umri wa miaka 14 na kumsababishia mpaka kifo. Ndio matukio hayo ambayo tunasema jamii yetu ndio imefikia hapa.
Hao watu ni wapo mtaani kwao au ni watu
Ni mtaani kwao pale pale.
Na mwanafunzi ni wa kike.
Mwanafunzi ni wa kike. Kwa hiyo kama ulivyosema pale kwamba haya ni matukio ambayo yanatokea kwa jamii ambayo
Yeah.
na usikute huyo mtoto alijaribu labda kusema labda au alikuwa labda akitumwa dukani anasema labda sitaki kwenda, lakini wazazi hatuulizi, hatujui kwa nini.
Hatutaki kuuliza.
aha.
Inawezekana pia labda alikuwa anasema labda fulani wananichokoza, na bwana wewe acha ujinga bwana, wewe sijui nini na nini, nenda, yaani unajua vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Sijui ni nini kilitokea, lakini lazima kuna viashiria ambavyo mtoto aliweza labda kuvionyesha kabla. Kama nilivyosema mwanzoni, mbakaji yani huaga, yani mpaka yule apite tu, yani amemkuta mtoto akambaka afu akapita, alikuwa tu anapita njia. Ni mara chache sana ndio labda anatumia drugs, ndio labda mambo ndio wanasemaga sijui katumwa na mganga labda. Lakini mbakaji ambaye mara nyingi ni anakujua, yani anakujua, anakuona kila siku unaenda shule unapita, anakuita mchumba mchumba, anakupa chipsi chipsi, anafanya sijui nini na nini, anakukimbiza mara moja moja, umekwepa umekwepa mpaka saa ya usiku anasema sasa yani leo tunamtaga huyu ndo njia yake hii. Tunamnani. Kama mzazi usipokuwa makini kusikiliza sauti ya mtoto, mtu wako wa karibu unayemlisha, unayemsomesha, unayemsaidia, ndio huyo huyo ambaye atabaka mtoto.
Kwa hivyo haya ni mazingira ambayo wazazi wanapaswa kuyaelewa.
Kabisa. Na ile ya kwanza ile unasema, tunasema ule wasiwasi wa mwanzo ambao mtoto anaanza kuonyesha, ndio huo huo wewe unaishi nao kwamba hapa mtoto wangu hatakuwa salama. Pale pale mtoto akasema mimi sipendi kitu hiki, wewe ujue kwa nini mtoto hapendi. Useme mbona wenzako wanafanya, mbona wenzako wanaenda, mbona wenzako wanapita, yani vitu vya namna hiyo. Ile wasiwasi wa kwanza mtoto, au kisha mwana mtoto labda amekosa kosa raha kwa mara ya kwanza, usianze kusema na huyu naye ameshaanza kununa nuna. Hapana, tulia chini, kwa nini mtoto amekosa raha? Kwa nini mtoto hataki kuonana na huyu? Kwa nini mtoto hataki kulala na huyu? Kwa nini mtoto hataki kuenda naye sehemu? Kwa nini? Nenda naye, ni mjomba wako, nenda naye wewe, acha sijui. Yaani unajua zile, usimlazimishe, tulia naye mtoto wako, umwambie. Sauti ya mtoto ni ya muhimu.
Angela, ulikuwa unataka ku
Kwa kweli nilikuwa na hapo hapo kwenye kuongezea anachosema mtoto cha kwanza, mzazi lazima uende nacho hicho kukifuatilia, hata kama kinaonekana cha kipuuzi. Anaweza kwambia anko yule mimi sio rafiki yangu au simpendi. Lazima mzazi usiichukulie tu juu juu. Mtoto wa miaka 4 ampendi yule anko, kwa nini? Umenielewa?
Ndio.
Sasa unakuta wazazi tunachukua, au bwana wewe mpende tu bwana, kwa mtoto mzuri. Hujui kwa nini mtoto, unajua wanakuwa na instinct kwamba kama kuna kitu mwingine, hata unajua kuna ile mtoto akimwona tu mtu labda kuna sign kamuonesha kwa macho, Umeelewa? Wewe uko naye pale hujui. Kuna kitu anaweza anataka kukwambia, na kwa uwezo wao na upeo wao hawana uwezo wa kueleza kwa mapana sana. Anaweza neno moja tu lilikuwa linamaanisha vitu 100. Kwa anapokuambia labda yule uncle au yule auntie simpendi, fuatilia taratibu, kwa nini? Au amekwambia njia hii mimi sipendi kupita. Mfano sijui kwa deep huyo msichana amebakwa kwenye mazingira gani, lakini na hakika ukifuatilia kwa karibu kuna mzazi ana taarifa fulani au anaekana ana taarifa fulani ambayo alishawahi kusema bwana kina fulani wananichokoza labda. Umenielewa? Kina fulani mimi siwapendi. Kwa hiyo nafikiri wazazi
Kuna hili swala la tumalizane tu na limekuwa likifanyika kwamba familia inakana na muhusika ambaye amefanya jambo hili, nasema hebu tumalizane kinyumbani nyumbani, huyu bwana ni anko au huyu ni huyu ni baba, huyu ni babu, huyu ni nani, hebu tukae bwana tumalize kwanza, ni aibu hata kulitoa nje, tumalizane malizane tu hapa.
Baba, swala la kumalizana malizana ni kubwa, sijui watu
Lakini lipo
lipo
lipo tena, lipo
sana.
sana, lipo sana.
sana, na kesi nyingi unajua hata hizi takwimu zingetolewa hata zile za kumalizana malizana watu wangeogopa, kwa sababu nyingi zinamalizwa malizwa kinyumbani nyumbani na watu hawatakiwi kusema. Unashangaa tu mtoto amehamishwa, yani vitu vya namna hiyo. Lakini ukweli ni kwamba wewe mzazi ambaye kwanza wewe ambaye mtoto wako amefanyiwa ukatili huo, halafu unataka kumalizana, hebu jifikirie mara mbili. Jifikirie mara mbili kwamba hivi kweli mimi ningekuwa mimi nimebakwa tungemalizana? Au kwa sababu yule ni mtoto hana sauti? Lakini wewe mzazi mwingine au wewe kwa mfano mimi mtoto wangu kambaka mtoto wa fulani, halafu mimi nasema tumalizane, unapandikiza nini kwa mtoto wako? Jamani, kama nilivyosema mwanzoni, haya magereza yanatakiwa kuwa na program za kubadilisha tabia. Umekuja mtoto kwa sababu ya ubakaji, utapelekwa gereza ukafundishwe tabia, watoto wanakuwaje? Unajua, kuliko kuanza kumlea. Kama amebaka mtoto wako wa darasa la 6 amembaka mtoto wa miaka 4, natoa mfano, unamlea, akifika la 7 atabaka miaka 5, mwisho wa siku atakuja kubaka mzazi wake. Afundishwe, yani ni katika harakati za kufundisha, na nafikiri tukisema kwamba tuna lengo la kwenda kule kufundisha, tunakuwa tuna haki pia kusema tunataka tujue hizo program za huko magerezani ambazo watoto wetu wanapewa. Mimi mtoto wangu amekuja hivi, anaenda kule atapewa program gani ya kumbadilisha tabia? Sababu swala sio kumfungia ndani. Ni kitu gani atapewa? Jamani, hata watu akitoka pale atakuwa mtu, mimi nakwambia, kuliko ile kumficha. Baba mtu mzima umebaka mtoto wako. Familia yote inakwambia wewe mama usiende kusema popote. Jamani, amebaka hivi, kumbe inawezekana kuna wengine amewabaka wewe hujajua. Umenielewa? Kuna wengine atawabaka alafu hutasema tena. Umeelewa? Kwa hiyo yani tabia hakuna na ingekuwa hizo tabia hazina vya kumalizana zingepungua. Au kesi tu ikienda, unajua mimi sijui, mimi sio mwanasheria wala sijui masuala hayo zaidi, lakini kwa mfano umebaka, mimi ni mtu wa jamii, lakini mtu umebaka leo immediately, yani immediately umebakwa, kama ni si vithibitisho vimeshapatikana ufungwe, yani kama ni kufungwa uende tu huko ukafundishwe nidhamu.
Wewe ni mtu wa ustawi wa jamii.
Umebaka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 12 huko tena uko dhamana huko nje. Hawezi, yani hapa hatubadilishi tabia, kwa sababu mimi ninavyojua punishment ni immediately iweze kumsaidia mtu.
Sawa sawa. Kwa hivyo kama pangekuwa na hii hali ya kujua takwimu, hata mambo ya kumalizana malizana tu, takwimu zingekuwa kubwa sana.
Zingekuwa kubwa, nyingi zinamalizwa nyumbani, kesi nyingi zinamalizwa nyumbani.
Sana, sana.
Haya matukio ya ubakaji na ukatili wa watoto yanafanyika maeneo gani hasa? Mijini, vijijini?
Hayana maeneo.
Hana maeneo.
Yani hayana maeneo. Kama ambavyo mbakaji yupo, mbakaji hana alama.
Hana alama.
Yani huwezi kusema yani huyu kwa mwendo wake huyu anaweza kuwa mbakaji. Huyu kwa hivi hapana, anaweza akawa mtu wa Mungu kabisa, mchungaji, padre, sijui ni nini, anaweza akabaka, shehe sijui nini anaweza akabaka. Anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa yani mtu yoyote anaweza kuwa mbakaji, na inatokea popote.
Sijui ni kitu gani kinacho drive, kwa sababu kama wewe mtu jamani, yani
Ndio hilo swali kwamba mtu kwa nini ashikwe na mfadhaiko na mtoto?
na mfadhaiko mpaka mtoto wa miaka 2, yani mtoto wa miaka
Mtoto ambaye hajui hata mambo hayo, kwa nini mtu apate mfadhaiko wa namna hiyo?
2 mtu anambaka. Yani sijui ni kitu gani kinakuwa kinatokea, mimi hata sielewi. Yani ni vile mtu anaona hamna sheria, yani nitafanywa nini bwana, mimi najaribu.
Sio mambo hayo mmesomea nyewe watu ustawi wa jamii kwamba kwa nini mtu anafanya jambo fulani ambalo halipendezi.
Samahani kaka Jamal, hapo niongezee labda kuna mambo mengi ingawa bado hatuwezi tuka conclude niseme tukasema moja kwa moja ni hili linasababisha. Kuna hizo imani pia za kishirikina, maana mtu akijazwa imani, imani ni kitu cha nani sana. Akijazwa imani kwamba nikitembea na mtoto wa miaka 2 nitakuwa tajiri. Wako watu wenye hizo imani. Ni kitu ambacho kinazungumzwa kisionekane juu juu, lakini kipo. Lakini pia
Iko kitu kipo.
kipo. Lakini pia ni tabia binafsi. Unajua wanasema mazoea hujenga tabia. Ukiwa na tabia, pombe mfano pombe unaanza na nusu glasi, mbili, tatu, mwisho crate. Wanasema one step inaleta nyingine.
Step nyingine.
Kwa hiyo mtu mwingine anaanza labda utotoni, maana kesi nyingi sisi tunakutana na kesi nyingi sana za namna hiyo. Labda ameanza msichana wa kazi anamchezea huko nyumbani, mwingine ni house boy. Kwa kadiri anavyozidi kukua yale mazoea, yani anakuwa amezoea, anaona ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Na wewe mzazi hujui kama ndio hivyo, huna ufuatiliaji. Siku ukisikia kambaka mtoto wa jirani, ukianza kufuatilia historia, yeye mwenyewe alibakwa labda na kijana wa kazi nyumbani. Maana tunakaa na house boys na tunakaa na house girls. Watoto wengi sana kwenye mazingira ya nyumbani wanaanziwa na watu wa ndani ya nyumba. Kama sio mtoto wa mjomba wako unakaa naye na unamsomesha, sijui binamu, simaanishi tusikae na ndugu, lakini kwa sasa hivi lazima kuwa makini sana
Haumaanishi kwamba tusikae na lakini tuwe
na ndugu, lakini umakini ni lazima.
kwamba huyu ametoka huko hujui.
Katoka, je, unaijua historia yake? Na je, unafuatilia? Maana kuna haya mambo, nyumba zetu hizi, mtu umepanga chumba kimoja, wanalala watoto 10, sijui 5. Nachukulia mfano. Huyu akae huku, huyu alale na fulani, hujui anafanyiwa nini na watoto. Akitishiwa huwa ni ngumu sana kuripoti kama hujamjenga. Kwa sababu lazima umjenge kusema ukweli, kuripoti chochote atakachofanyiwa. Ndio maana sisi kwenye hizi program zetu za life skills tunaanza kwanza ku build confidence, kuwajengea watoto kujiamini. Kwamba umenishika sehemu sio sahihi. Kwa nini nisimwambie mama au baba, anko jana amenishika sehemu ambayo sio sahihi? Tayari hilo likiwa linasemwa kwenye jamii, mtu anajua kabisa hapa nitasemewa, hapa nitaripotiwa. Kwa hiyo vitu vinaanza namna hiyo, mwisho inakuwa tabia, ni mazoea, mwisho inakuja kuwa addiction. Unajua kuna watu ni sexual addict kabisa, ni mlevi kama mlevi wa pombe. Sasa unakuta mtu masaa yote labda kwenye simu au kwenye DVD anaangalia picha za ngono. Akikutana na mtu amekaa kiasara sehemu atamwacha. Sio kwa ubaya, lakini nazungumza vitu ambavyo vipo na tunakutana navyo sana. Kwa hiyo yanaanza hivyo. Mwisho wa siku inakuwa tabia. Mtu tunasikia stori za ajabu, mtu kabaka ng'ombe. Hujasikia stori za mtu katembea sijui na mbuzi. Tunasikia kwenye vyombo vya habari. Utashangaa, lakini inaanza kwenye mindset, inaanza kwenye ubongo, ni psychological.
Sasa kwa jamii inapaswa kufanya nini? Mzazi ana nafasi yake, jamii inapaswa kufanya nini ili walau kupunguza visa na mikasa ya aina hii ambayo kwa kweli inadhalilisha jamii yetu ambayo inaonekana imestaarabika?
Jamii inahusika kwa asilimia kubwa. Jamii inawajua watu wenye tabia hizo.
Ndiyo.
Yaani ukifika sehemu kwa mfano ukiibiwa unaambiwa umeibiwa wapi hapo? Jamii inajua itakuwa ni fulani huyo. Yaani itakuwa ni fulani. Kwa hiyo jamii iwe ya kwanza kutoa taarifa. Kwa mfano umesikia nyumba fulani kuna tukio kama lile limetokea, alafu watu wanamalizana chini kwa chini wenyewe. Jamii ya mke iende kutoa taarifa polisi kwamba jamani pale kuna mtoto amebakwa, alafu tunaona kama ile kesi mbona haiendi, lakini sisi tunafahamu mtoto aliyebakwa anajulikana tu.
Kwamba pale
Hata akipelekwa hospitali madaktari watasema ni kweli amebakwa. Akiulizwa mtoto atasema amebakwa na nani. Sawa. Jamii ikiona mtoto amefanywa amehamishwa, jamii inajua hiyo mtoto tumempeleka Morogoro, sio kwa mjomba wake. Waseme amepelekwa Morogoro. Yani jamii ishirikiane katika kutoa taarifa, jamii isiogope. Lakini jamii ionyeshe ushirikiano kwamba kwa mfano kwenda kutoa ushahidi, tuende tukatoa ushahidi ni kweli au tuna bwana huyu alikuwa na tabia hizi na hizi, alikuwa labda mlevi sana, alikuwa yani jamii ishirikiane katika kuhakikisha hilo, kwa sababu kama leo mtu huyo amebaka nyumba hii akaachwa, Anaweza kabaka nyumba hii kesho,
Kabisa.
Mm. Mm.
anaweza kabaka nyumba nyingine. Kwa hiyo nyumba mtaa wenu wote mtakuwa na watoto ambao wamebakwa na kulawitiwa.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho hakipendezi.
Mm.
Ni kitu ambacho hakipendezi, na kama jamii ikiona kwa mtazamo huo, mbakaji ataogopa.
Sawa sawa. Kwa hivyo ni kuamka na kusema hapana sasa masuala haya, si ndio bwana?
No. Kabisa. Kabisa.
Angela, ulizungumza swala la imani potofu. Ulizungumza swala la imani potofu. Sasa kama tunaamka na swala la imani potofu, huoni kama vitakuwa vinaendelea kuchochea masuala haya?
Ni kweli vinachochea, ingawa sitaki kuweka msisitizo kwamba ndio ni kubwa sana, lakini lipo.
Ni sababu kubwa.
Lipo.
Lipo. Lakini pia kikubwa ni elimu. Watu kufikishiwa taarifa.
Mm.
Unajua sasa hivi taarifa nyingi tunazipata kwa sababu ya mitandao.
Mm.
Inawezekana huko nyuma tulikuwa hatuna information sana kwa sababu mitandao haikuwepo, lakini labda yalikuwepo.
Ndio. Mm.
Na inawezekana mitandao pia imezidisha zaidi.
Mm-hmm.
Siwezi kujua mimi, sina hizo takwimu, sina utaalamu.
Mm. Kwa hivyo tutumie mitandao ya kijamii kupinga ukatili wa namna hii.
Mitandao kabisa kupinga ukatili na kuelimisha, kwa sababu elimu ni kila kitu.
Ndio.
Mtu akiambiwa ukibaka utafungwa miaka 30.
Mm.
Kwa hiyo utajiepusha na mazingira yote ya kukufanya uwe na hiyo tabia.
Mm. Mm.
Maana wewe una miaka labda 20, ukifungwa miaka 30, 50, ukijifikiria umeharibu nani maisha yako.
50 hiyo unakuwa. Mm.
Kwa hiyo ile elimu ikimfikia mtu kichwani, utaona kuna hali ya kupungua hivyo vitu.
Mm.
Na unajua hiyo pia kwa namna moja niipongeze serikali, imesaidia sana. Ile ya kwamba mwanafunzi akikutwa na, sasa hivi mtu akiona mwanafunzi yani anamheshimu, kuna ile hali kidogo silinganishi na miaka yetu sisi. Unajua zamani ulikuwa ukionekana tu umeanza kupevuka, yani kijana kukufuata nyuma, mnatembea naye muda wote anakusemesha, ilikuwa kawaida. Lakini sasa hivi unaona kabisa vijana wanaheshimu, hapa hapa sio.
Kwamba huku hapa sio.
Kwa hiyo mimi hiyo napongeza sana.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni elimu. Elimu toka mtoto mdogo.
Mm.
Sisi mfano kwenye life skills tunafundisha watoto kuanzia hata miaka 6, kwa sababu kisaikolojia unaambiwa ubongo wa mtoto unaanza kujazwa information akiwa na miaka 0 mpaka 6.
Mm. Mm.
Pale ndio unapoweka unachokitaka. Unajua ni kama kompyuta tupu.
Mm.
Unaweka data zako alafu anavyokuwa unaenda ku Google.
Mm.
Unaletewa, una pull zile data. Kwa umri ule akishaambiwa kushikwa hapa ni hapana. Unajua watoto hawanaga, ni malaika wale, atakwambia no, mama yangu alisema hapa hapana, na teacher naye akasema hapana. Yaani kila mtu akigeuka hichi kitu kinaonekana hakitakiwi kwenye jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inasaidia, tunawajenga. Ukishamjenga mtoto, unajua unaambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mm. Ndio kwa. Kwenye hiyo programu ya Life Skill mnaiendesha vipi? Ili watu wengine ambao wanatufuatilia hivi sasa na mmekuwa mkiitajataja waweze kuona kwa namna gani watashiriki.
Okay. Sawa sawa. Tulianza toka siku mbili zilizopita. Tulifanya, kuna baadhi ya wazazi walituomba, lakini tulifanya kama combination fulani kwamba tunafanya life skills ambayo ni elimu ya malezi. Day to day life, maisha ya kila siku. Mtoto toka anaamka mpaka jioni, mzazi ratiba huijui. Wewe unaamka labda saa 12 umeondoka. Ukishaondoka hapo saa 12 hujui jioni imekuwaje, yani mtoto kaishindaje.
Mm.
Kwa hiyo tunaanza kuwafundisha tokea anaamka ajue zile routine za kila siku. Kitanda chake kitatandikwa, ameweka yeye msafi, amesaidia vitu fulani, amefanya homework. Kuna wengine hawa, yani mzazi hajui chochote, mtoto anashinda kwenye PlayStation, hujui anachoangalia, anashinda kwenye TV tu. Kwa hiyo life skill kwa ujumla sisi tunachokifanya, tunamfanya mtoto ajitambue kwenye maisha yake ya siku kwa siku, atambue hatari.
Mm.
Kama hivi hizo, kama huyu kubakwa angekuwa ametambua hatari, ana dalili, kuna maeneo labda inawezekana ingepunguza au isingetokea.
Mm-hmm.
Kwa sababu angejua tumeshamuelimisha dalili. Manake abuser, mtu anayekufanyia abuse ziko za aina nyingi, ukatili kuna huo sexual, kuna mwingine ni physical, mwingine anamfanyia kitu kabisa kwenye mwili wake, mwingine maneno machafu.
Mm-hmm.
Zote hizo ni sehemu za abuse ambazo watoto wanafanya. Siku hizi kuna hiyo cyberbullying, haiongelei ni kwenye mitandao.
Mm.
Watoto wanafanyia ukatili sana na hawajui pa kusemea. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha mzazi, mtoto amaliza shule anamnunulia iPhone, mtoto wa darasa la 7 anaingia kwenye Facebook anapiga picha za kila aina, zingine nusu uchi nini, wanaona ni kawaida. Then kesho na kesho kutwa anataka kugombea ubunge. Siku hizi taarifa zako ni kila kitu.
Mm.
Na ichukua huyu bwana alivyokuwa darasa la 6, angalia picha zilizokuwa anapiga.
Mm.
Watoto tunapata kesi, mtoto anataka kujiua. Watoto ananiambia watoto muulize hata Hilda atakwambia watoto, mtu anakwambia wamenidisi.
Kwenye Facebook. Kwa hiyo najisikia kama kujiua. Unaona ni mchanganyiko. Kwa hiyo life skill yetu tunafundisha kuanzia watoto wadogo, at least wanaojitambua wa darasa la kwanza, tunakwenda mpaka miaka 18. Kuna changamoto nyingi, hatua za makuzi, uelewa jinsi ya kujisimamia, jinsi ya kujieleza. Wasifiche vitu kwenye familia, kwa wazazi, kwa walimu. Kwa ujumla ukifuatilia hiyo life skills kwa namna hiyo inasaidia sana kujikinga na matatizo kama haya.
Asante sana Angelo Kabalo kwa kushirikiana nami asubuhi, na hasa umefafanua vizuri kuhusiana na hiyo life skills na hasa malezi ya watoto katika msimu huu wa mwisho wa mwaka kutokana na watoto wengi wakiwa likizo. Hilda, una la kujazilishia tu uweze kuapisha wenzetu na sekunde chache sana. Naona Sauda anatuambia muda.
Ya, naona muda umekwisha, lakini niwaambie tu wazazi, wakati wa kwao huu sasa hivi wa kuweza kulea watoto wao vizuri, watumie muda wao mwingi kuhakikisha kwamba wanalea watoto wao, wawape nafasi, wawape muda na wawajenge vizuri, lakini pia nawakaribisha wawalete watoto wao kwenye life skills. Wanaweza wakatupata kwa kuingia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, watapata namba zetu kule Hilda Ngaja. Wakiingia Hilda Ngaja wataweza kupata namba zetu za simu, watatupigia, walete watoto wao kwenye program zetu.
Haya, nawashukuru kwa pamoja ndugu zangu kwa kushirikiana nami asubuhi hii. Asanteni sana kwa kweli.
Asante.
Tumeweza kupatapata machache kuhusiana na malezi ya watoto na kwa namna gani basi tunaweza kuepusha katika vitendo hatarishi ambavyo vinaweza vikawaleta athari katika maisha yao baadaye. Nawashukuru sana. Na kushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya saa 12 mpaka hivi sasa ambapo Mrisho atakuja kushusha burudani ili kuhakikisha siku yako inakuwa njema sana. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho. Nikutakie siku njema na hasa Alhamisi hii isiyokuwa na bughudha.